Unajua nimekuchoka wewe. Sitamani hata kukuona. Ni heri ningefuga kuku, ningekula hata nyama. Mwanamke huna faida, huzai, upo upo tu. Unamaliza tu chakula cha bure humu ndani. Wewe sikiliza nikwambie. Kwa sasa mimi natamani bora uondoke. Yeah.
Mume wangu, mbona nasikia makelele?
Sorry baby.
Mume wangu, mimi sitaki kusikia makelele.
Okay, pole baby.
Na tuende ndani, nataka tukae watatu, mimi, wewe na mtoto wetu.
Sawa mpenzi wangu. Wewe, huyu ndo mwanamke sasa anayestahili kuishi na mimi.
Oh, ni kweli mimi ndo niliruhusu ili mradi amani ipatikane, ila sasa yananigeukia mwana wane, vitana pona chupuchupu nyumbani kwangu wanatamani nihame, kisa mimi tasa imewashinda imani. Oh, subira minaivuta subira, minaivuta subira, wananiona taghira, moyo hasira, ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila.
Be Mariamu, karibu mwanangu.
Yaani mama ndoa yangu haina amani. Mama, ulichokitaka kimefanikiwa.
Lipi mwanangu nilolitaka mie?
Unauliza kipi? Wewe ndio chanzo cha haya yote yanayotokea mimi nyumbani kwangu. Ndoa yangu haina amani. Yaani mimi na mume wangu nyumbani kwangu hakuna amani kabisa, na yote hii kwa ajili yako mama.
Eti ndoa haina amani. Mariamu, njoo kae mwanangu. Kumbe hilo. Njoo. Acha uoga bwana. Ndoa yako imekuwaje?
Mama, mule ndani sasa hivi wananichukia, akili yangu haiko sawa, yaani sina amani. Nikiwa natembea mule ndani najiona kama nipo uchi. Hivi unaelewa mama? Sina amani. Ndoa yangu haina amani mama, kuna waka moto mule ndani.
Kwa hiyo ndio hicho. Wala usiwe na wasiwasi mwanangu.